Namba mbili, unatakiwa utambue na ufahamu mamlaka unayoitumikia ni ipi. Utambue na ufahamu mamlaka unayoitumikia ni ipi. Haleluya.
Amen.
Yesu we.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome neno.
Amen.
Soma kitabu cha Yohana hapo. Yohana 3. Amen.
Amen.
Soma Yohana 3. Soma Yohana 3 mwanangu.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Eh. Ehe. Eh.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Eh. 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 Piga makofi ya shangwe.
Amen.
Anaambiaje? Huyo mtu alikuwa Nicodemus, alikuwa ni Mfarisayo. Katika Mafarisayo wote yule alikuwa anamuelewa Yesu. Anashangaa, mbona mwenzetu haumwi eh? Mbona mwenzetu mambo yako una hela? Mbona mwenzetu mambo yako yanaenda? Eh? Mbona mwenzetu super Nikodemo? Eh, Nicodemus vipi, mbona mwenzetu super? Kumbe mwenzetu saa 4 za usiku alikuwa anamfuata Yesu, anamwambia hivi, wewe mimi nakuelewa. Jana manguruwe nguruwe yale. Mimi niko na anachukua mahela manoti, anambia unataka uende wapi? Mimi nataka niende leo, naenda kule, anampelekea hela usiku. Mzee, fungu hiyo, piga injili.
Amen.
Anachukua anamletea usiku Nicodemus, anampelekea kafanya injili. Unaenda wapi leo? Leo nipo kule Philadelphia, chukua hiyo.
Amen.
Kesho anaenda wapi? Anakaa akipata hela zake Nicodemus usiku anamchepekea. Katika Mafarisayo wote yeye ndiye alimuelewa.
Amen.
Wenzao wakamshangaa, mbona unastawi? Hiyo Farisayo. Sasa mimi nakuwa Farisayo.
Amen.
Alielewa mamlaka ile. Akamwambia, sikiliza mzee, wewe tunakujua ni mwalimu. Piga makofi ya shangwe.
Amen.
Alimwambia tunakujua ni nani?
Mwalimu.
Alitambua tunakujua ni mchungaji. Sasa kuna kipindi wewe hapo ulipo unaniona tu mimi hapa. Unaniona mimi naitwa uwezo, lakini mimi sio uwezo. Ndio kinachokufilisha. Hicho tu. Hicho tu. Hicho ndio kinachokutoa kwenye baraka.